Bismillah, alhamdulillah rabbil alamin, wa nusalli wa nusallimu ala almabuthi rahmatan liljami' sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa ba'd. Ajabu ya walimwengu kuwa mpaka leo tunaendeleza roho ya kwa nini. Ajabu ya walimwengu kuwa mpaka kesho tutaendelea na roho ya choyo na roho ya hasad, hali ya kuwa ajabu ya walimwengu jambo hili linatuumiza sisi ambao kwamba Allah atatupa mtihani huo wa hasad. Subhanallah, ajabu ya walimwengu, kwa nini tumuonee choyo? Kwa nini tumuonee gere? Kwa nini tumkalie kitako kwa ajili ya kumpangia mbinu na mitikasi, tumuandalie skendo ya kumuondoshea na kutaka njia ya kila aina tunayojua sisi Allah subhanahu wa ta'ala amuondoshee neema ile? Ajabu ya walimwengu watukufu katika Uislamu hawajui kuwa choyo kile na hasadi ile na roho mbaya ile inatuhumiza sisi wenyewe kwanza kabla yule ambaye kwamba tunamkusudia. Wallahi, na ndio maana walikuwa wakisema wale washairi na wakisema watu wenye hikma na busara kuwa mwenye husda anaanza kujiumiza nafsi yake kabla hajaanza kumuumiza yule anamuonea husda. Mwenye roho ya kwa nini anaumiza nafsi yake kabla kumuumiza yule ambaye kwamba anamuulizia maswali. Kwa nini vyereje, ilikuwaje? Kwa nini kapata? Kwa nini kakosa? Kwa nini kapasi mwanawe? Kwa nini hivi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Vichwa vyetu vinajiuliza swali hili ambalo kwamba litakuwa na majibu bilioni 1. Hatupati usingizi wa raha usiku kwa sababu bado tunaendelea kujiuliza swali hili la roho mbaya. Kwa nini? Vyereje? Iweje? Ajabu ya walimwengu hawajui kuwa al-arzaqu biyadillah. Ajabu ya walimwengu, tuseme kweli jamani, hawajui au hatujui sisi walimwengu kuwa hizi riski zote zipo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii imethibiti kwenye Qur'an al-Karim pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Mie, yani Allah subhanahu wa ta'ala anatoa ahadi na anasema kuwa yeye ndiye alochukua nafasi na alochukua dhamana na ndiye kafil na ndiye sponsor wa riski za kila mmoja katika ulimwengu huu. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndo muqassimul arzaq, yeye ndo mgawaji wa riski. Riski yako, riski yangu na riski yake ipo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi turuke tupae, hatutopata isipokuwa lile ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameliandika. Na imekuja vile vile katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye kwamba nafsi yangu ipo mikononi mwake, yani Allah subhanahu wa ta'ala, lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Hakuna binadamu hata mmoja katika mgongo huu wa ardhi, hakuna binadamu hata mmoja katika huu ulimwengu, hakuna mlimwengu hata mmoja katika huu ulimwengu ambaye kwamba ataondoka pasina riziki zake kuwa zimekwisha na umri wake umekwisha. Al-arzaqu hadhi biyadillah. Hizi riski zote, neema ya kula, neema ya mavazi, neema ya afya, neema ya mke, neema ya watoto, neema ya mali, neema ya kila jambo, mtoaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ajabu ya walimwengu kumuonea choyo mwenzetu, vireje iweje tumuonee choyo alafu sisi tunaona choyo, sisi tunaona roho ya kwa nini, sisi ambao kwamba tunajiuliza kwani bado hajafanikiwa, kwani bado lile jambo kalipata, kwani bado ile kazi anayo, kwani bado ile gari yake hajanyang'anywa, kwani bado ile nyumba yake haijauzwa na benki, kwani bado, kwani bado, kwani bado, kwani bado. Swali hili la kwa nini, roho hii ya kwa nini, tunajiumiza sisi kwanza kabla ya yule ambaye kwamba tunamkusudia haijamfika. Wallahi hatulali kwa raha sisi, hatuzungumzi kwa raha sisi, hatuli kwa raha sisi, na kama ni usiku tunauona usiku mkubwa, kwa sababu tunajiuliza swali ambalo kwamba jawabu lake mpaka leo hii hatujalipata na tutalipata kesho asubuhi, na tazidi kuumiza nafsi, tazidi kuumiza roho utakapomwona yule mtu bado anaendelea pale pahala, tazidi kuumiza roho utakapomwona yule mtu bado Allah subhanahu wa ta'ala amtunukia afya. Sisi ndo tunaolipa, nahnu nadfa faturatul lu'um, sisi ndo tunaolipa ticket, sisi ndo tunaolipa risiti, sisi ndo tunaolipa gharama, sisi ndo tunaolipa ile uchungu, tunaolipa sisi adhabu. Na ndio maana nakwambieni, wallahi nasema kweli watukufu katika Uislamu, na hii ni ajabu ya walimwengu. Maradhi mengine ya presha, maradhi ya gesi, maradhi ya tumbo, vidonda vya tumbo, majipu ya tumbo, maradhi ambayo kwamba yameshindikanika hospitali kupatikana matibabu yake, au kila kukicha tunatumia tiba, tunatumia madawa, hayaondoki maradhi yao, gesi bado ipo, presha bado ipo, vidonda vya tumbo bado vipo. Wallahi tusitizame sana kulubi zetu, tusitizame sana nafsi zetu. Je, hatuna hii roho ya kwa nini mwenzetu kapewa, si hatutaki? Kwani kapewa na nani? Ajabu ya walimwengu, kwani kapewa na nani yule mtu? Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-mu'ti. Allah subhanahu wa ta'ala ndio Na ndio maana watukufu katika Uislamu mshairi anasema vipi? Lillahi darul hasad bada bi sahibi faqatala. Husda ndiyo jaji na hakimu na muamuzi aliyokuwa bora, hakuna mwamuzi mwingine aliyokuwa bora kumshinda husda. Inamuanza yule mwenye husda kwanza kabla ya yule mwenye kuhusudiwa. Anaanza kutilifu hali yule mwenye choyo kwanza kabla ya yule ambaye kwamba anaonewa choyo haijamsibu. Anaanza kuumia yule mwenye roho mbaya kabla ya mwenye kuonewa roho mbaya haijamsibu. Na ndio maana isbir ala jauri lhasuda fa inna sabraka qatila. Unaambiwa hebu vumilia, hebu kuwa na uvumilivu wa mtu anakuonea choyo, kwani wewe ukiwa mvumilivu unazidi kumtoa roho, kwani wewe kila unapokuwa na subra unazidi kummaliza nafsi. Fa inna nara taakul ba'dhaha in lam tajid ma taakulu. Siku zote tunajua asili ya moto. Moto siku zote ni kuunguza, na moto ukikosa cha kukiunguza utajiunguza wenyewe ujimalize. Kwa hiyo husda kusema kweli, ajabu ya walimwengu, sio wenye kuona chondo tunaumia. Mwenzetu anasonga mbele, mwenzetu anaenda mbele, na hata kama atapata la kumpata, na hata kama lile balaa ambalo kwamba tunatamani limpate litampata, sisi adhabu yetu itakuwa ni kubwa kuliko adhabu yake. Na ndio maana kwenye Qur'an al-Karim, wa min sharri hasidin idha hasad, jikinge na shari za hasidi anapohusudi. Ya Rabbi, kwa fadhila zako na utukufu mwingi unaotoka kwako, usituonyeshe maajabu ya walimwengu, na tuhifadhi nafsi zetu na choyo na husda na roho mbaya na roho ya kwa nini, na ziingize nafsi zetu ya Rabbi mapenzi pamoja na imani na huruma kwa kila Muislamu.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.